Katika maisha yako ya kawaida wewe ni mkali
Hapana, sio mkali.
kweli?
Ni kweli, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Unajua watu wengi wanajibu hivi kwamba kwa mfano wewe mlokole au mcha Mungu na kuwa ni dhambi, lakini kazi yako ni mwanajeshi. Unapoenda vitani utaanza kusema tumsifu Yesu Kristo au Bwana Yesu asifiwe au asalamu alaykum, unaombea dua yako huwa kwanza, then ukirudi ndio hivyo.
Hapana, lazima uwe.
Kwa hiyo pale kazini
Sawa. Sasa ni changamoto gani unayokutana nayo mtaani hasa kwa majirani zako? Huwa kufikiri kama wewe ni mchawi kweli labda?
watu waniogopa, nafikiri mchawi, na watu wengine mpaka nikaenda
Wamesikia taarifa ya kifo cha mzee, lakini hawakujua mzee alikuwa anasumbuliwa na nini na mpaka umauti wake kumfika, alifariki akiwa hospitali gani.
Mzee aliondoka siku ya Jumapili akiwa Lindi, akapelekwa hospitali ya private kule kule Lindi, lakini wakamtransfer kumpeleka hospitali ya Sokoine. Peleka hospitali ya Sokoine wakamfanyia check up, ikaonekana zaidi ni pressure, ilikuwa pressure 240. Wakamrudisha, nikamwomba wamuombe kule wamrudishe huku, kwa wakanirudishia huku kwa sababu kule alikuwa kikazi. Kutokana na usafiri na hali aliyokuwa nayo Mabibo kule kukaa mbali, nikaomba afike tu hapa Mkuranga. Akafika hapa siku ya Jumatatu usiku, tukawa tumeorganize na daktari ambaye ndo akawa anakuja kwa ajili ya vipimo, naye akaja akapima hapa, tukamchukua tena tukampeleka hospitali kubwa ya wilaya ya Mkuranga, wakaenda wakampima pia, ikaonekana hana tatizo lingine lolote zaidi ni pressure ilikuwa 200 kwa siku ile. Baada ya hapo ikabidi tukawa tunaendelea, daktari anakuja anampima pressure, huku tunaendelea na mambo mengine, anaruhusiwa kuzikwa kokote, na hapa ndipo alipougulia, na mimi ni mtoto wake. Basi heshima ya familia wakaona bora kufanyike tu huku huku. Kwa hiyo msiba utakuwa hapa kwangu Mkuranga, ila kuzika maiti itaenda kulala Mburahati, makaburi ya Mburahati kesho asubuhi saa 4. Hapa tutatoka saa 2 asubuhi kuelekea Mburahati makaburini.
Poleni, Watanzania wanataka kujua mpaka kufariki mzee alikuwa na watoto wangapi, na wewe ni mtoto wangapi?
Mzee mpaka anafariki alikuwa na watoto 7. Mimi ni mtoto wa 5. Mzee watoto wa kike.